Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein, lakini ripoti yetu ya leo inamtazama Rais wa Urusi Vladimir Putin, kiongozi aliyetoka kuwa kivuli hadi alama kubwa na yenye nguvu katika ulimwengu. Katika miaka yake yote akiwa rais wa Urusi, Vladimir Putin amekuwa akitambua daima nguvu ya taswira na picha yake katika vyombo vya habari. Mara ya kwanza mwaka 2001, muda mfupi kabla ya kamera hazijaanza kurekodi, mmoja wa wasaidizi wake alisogea ghafla na kuondoa bilauri ndogo za maji zilizokuwa mezani mbele yake. Hatutaki mtu yeyote afikirie kwamba kulikuwa na vodka ndani yake, na hatuwezi kuhatarisha bilauri kumwagika mezani wakati wa matangazo ya moja kwa moja katika televisheni. Ni kama bomu la nyuklia kwa upande wa utangazaji na athari zake. Kila mtu nchini Urusi na hasa Putin alielewa kwamba televisheni ndio ilikuwa ufunguo wa kuimarisha mamlaka, anasema Peter Pomerantsov, mwandishi mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Urusi. Kwa miaka mingi Vladimir Putin ameibadilisha Urusi kutoka taifa lenye demokrasia changa na dhaifu na kuwa dola yenye nguvu duniani. Kwa kiasi kikubwa ameijenga Urusi kumzunguka yeye kama rais. Wakati huo huo amebadilisha pia kwa namna kubwa na ya kuvutia. Picha za utotoni na ujana wake zinaonekana alikuwa mwembamba, mwenye haya na asiyeipenda sana makamera. Lakini ni kwa namna gani Vladimir Putin alionekana mtulivu na mwenye kujitenga, pamoja na kuwa mtumishi wa kawaida wa serikali, alikuja kuwa rais anayependa sana kuwa katikati ya uangalizi wa umma na vyombo vya habari. Mapenzi yake kwa nguvu ya taswira na picha yaliibuka muda mrefu kabla hajafika madarakani, kama vijana wengi wa miaka ya 1960 na mwaka 1970. Vladimir Putin alikuwa mtoto wa enzi za televisheni. Watu aliowaona kama mifano ya kuigwa walikuwa majasusi waliokuwa wahusika wa vipindi maarufu vya televisheni na filamu za Kisovieti. Kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, mawakala hao wa siri waliokuwa watulivu lakini wenye nguvu, waliopambana dhidi ya maadui wa dola za Kisovieti, walimhamasisha kujiunga na KGB, shirika la ujasusi la Umoja wa Kisovieti. Aliepuka kuwa kitovu cha uangalizi wa umma wakati wa utumishi wake katika KGB, na baadaye alipokuwa mtendaji wa chama alikuwa na nidhamu na mwaminifu. Lakini alipokuwa rais wa mpito ghafla mwaka 1999 na kisha kuchaguliwa rasmi kuwa rais miezi michache baadaye, yeye na washauri wake wa kampeni walionyesha wazi kwamba walielewa vizuri umuhimu wa taswira katika kujenga sura ya kisiasa ya rais. Sehemu ya mchakato huo wa kujenga taswira ilikuwa kuondoa chochote ambacho kingeweza kumharibia sifa au kumletea taswira hasi. Ndio maana Vladimir Putin alionekana kana kwamba hanywi pombe kabisa. Katika mikutano ya kila mwaka ya Valdai Discussion Club, ambapo wageni walihudumiwa divai za hali ya juu, kwa kawaida yeye alitosheka na kikombe cha chai chenye asali. Kila mara alipokunywa pombe, watu waliokuwa karibu yake walijitahidi kuficha jambo hilo. Wakati mmoja, baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari wanadai walikutana na msimamizi wa jumba la makumbusho ambaye alidai kwamba yeye na rais walikula blini aina ya chapati nyembamba za Kirusi zikiwa zimeongezewa kiasi kidogo cha vodka ili kuongeza ladha. Lakini usimwambie mtu yeyote, wanasema waandishi hao wakielezwa juu ya Vladimir Putin. Putin alipiga picha akiwa ameketi kwenye sehemu ya kuongozea ndege za kivita huku akiwa amevaa kofia ya rubani na pia akaonyesha ustadi wake wa mchezo wa judo. Ni kiongozi ambaye kwa namna ya kipekee amepata umaarufu ulimwenguni hasa katika uwanja wa kivita na katika uongozi kupitia vyombo vya habari. Putin ni mtu aliyebuni na kuanzisha mitindo na hili limempa umaarufu zaidi. Bila shaka Vladimir Putin alikuwa akituma ujumbe tofauti kwa hadhira tofauti kwa ulimwengu wa nje, lengo likiwa kuonesha kwamba Urusi haikuwa tena taifa dhaifu, bali ni taifa lenye nguvu chini yake, na kwamba linapaswa kuchukuliwa kwa uzito, kama alivyowahi kusema dubu mwenye meno makali na makucha makubwa. Maonyesho mengine ya kuvutia yalikuwa ya ajabu zaidi, labda yakionyesha yule mvulana wa shule ya Leningrad aliyepata nafasi ya kutimiza ndoto za utotoni, kuzama katika bahari nyeusi ili kugundua vita vya kihistoria ambavyo tayari vilikuwa vimewekwa huko, kuruka kwa glida yenye injini moja na ndege ya korongo. Julikana zaidi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kumekuja baada ya yeye kuingia madarakani, hasa mwaka 2014 baada ya kuonyesha nguvu kubwa ya Urusi kama enzi za Usovieti. Ni rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye baada ya kuingia madarakani alifanya eneo la Crimea kuwa sehemu ya Urusi kwa kutumia mamlaka makubwa, kwa kutumia nguvu kubwa. Rais huyo alijijenga kwa namna ya kipekee. Rais huyo alitambulika kimataifa baada tu ya kuchukua mamlaka mwishoni mwa miaka 1999, lakini zaidi mwaka 2008 na zaidi mwaka 2014. Wengi wanaamini kwamba katika miaka hivi karibuni, hasa baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na janga la COVID-19, Vladimir Putin amezidi kuwa maarufu zaidi na mwenye nguvu zaidi na akionekana na kuwa tishio ulimwenguni. Sasa anapone hasa kwa nchi za kimagharibi. Wachambuzi wa mambo wanamuona rais wa Urusi Vladimir Putin mtu mtulivu katika mapambano, hasa katika suala la vita linapoendelea huko nchini Ukraine. Ni mtu ambaye taratibu ameingia katika vita, baadhi ya watu wakimuona kwamba pengine vita vingemshinda kutokana na kupambana na mataifa mengi yanayounga mkono Ukraine, hasa mataifa magharibi yaliyomwekea vikwazo. Lakini ni mtu aliyetengeneza hali ya uchumi kuwa imara, licha ya baadhi ya wachambuzi kusema kwamba hali ya uchumi nchini Urusi imekuwa ikiyumba. Hili ni jambo la uwazi, kwa sababu wakati wa vita hakuna hali ya utulivu katika uchumi. Zaidi ni kwamba kutakuwa na kuyumba kwa hapa na pale kwa uchumi wa nchi, lakini pia kumeifanya Urusi kuwa imara, na Urusi ambayo wakati huu baadhi ya nchi sasa zinaanza kuifuata taratibu, na hiki ndicho kinachoonyesha kwamba Urusi imeimarika chini ya Vladimir Putin. Rais wa Marekani Donald Trump anamuona rais wa Urusi Vladimir Putin kama mtu mwenye nguvu na anamuona mtu ambaye anaweza kukaa naye mezani na kujadili masuala ya ulimwengu, na ndio maana alimwalika kwa ajili ya mazungumzo na walijadili namna ya kumaliza vita nchini Ukraine, huku rais huyo wa Marekani akikataa kuendelea kutoa silaha dhidi ya Ukraine ama fedha kwa ajili ya Ukraine. Hata hivyo, mataifa magharibi baada ya kuzuka kwa vita nchini Iran, baadhi zinaonekana kuihitaji tena Urusi, kwani uhitaji wao wa mafuta ni muhimu zaidi kuliko chochote. Na ndio maana sasa baada ya kuanza kwa vita hivyo, nchi nyingi zimeyumba ulimwenguni na sasa taratibu wanaifuata Urusi. Hiki ndicho kinachodhihirisha wazi kwamba Urusi limekuwa ni taifa kubwa lenye nguvu chini ya Rais Vladimir Putin. Bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.